Ukitaja mapresenta ambao wamemisiwa sana katika industry hii ya media, basi hautaacha kumzungumzia DJ Fetty kutoka Clouds Media Group. DJ Fetty alikuwa ni mtangazaji wa Clouds Media Group ambapo aliamua kukacha kazi hiyo ya utangazaji na kufanya mambo yake mengine ya ujasiriamali kama kuuza nguo za wanawake, especially jeans. Hatukujua sababu rasmi iliyomfanya aweze kuacha utangazaji pale Clouds. Yeye mwenyewe alisema kwamba ameacha for good tu na aliweza kuaga kabisa mashabiki wake kupitia kipindi cha XXL. Watu wengi sana waliweza kuhuzunika hatua ambayo alichukua Fetty kuweza kuachana kipindi hicho. Since Fetty aondoke, by the way, kipindi kimepwaya sana. Sio kama vile zamani alivyokuwepo yeye Fetty, japokuwa bado kinazidi kusonga, lakini kiukweli kabisa kipindi kimepwaya. Sasa good news ni kwamba DJ Fetty ameweza kuonesha dalili za kuweza kurudi katika fani ya utangazaji ambayo ilimpa umaarufu mkubwa sana. Fetty ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kushare posti tatu ambazo zina ujumbe tofauti zikionesha utayari wake kuweza kurudi katika industry ya utangazaji kwa ujumla. Fetty aliposti picha ya kwanza akiwa anatangaza hapa ni Clouds na aliandika ujumbe huu: nianze tizi au? Hiyo ni posti ya kwanza. Watu wakabaki na tahamaki, da si Fetty anza, rudi rudi rudi. Akakaa kidogo akaposti tena picha nyingine akiwa tena Clouds hapo hapo. Kwenye posti hii aliandika tizi limeanza, you want me back, weka like isifike 1000, mama la mama hewani, au sio? So tizi limeanza, ameshaanza. Unajua ukishatoka muda mwingi kwenye utangazaji ukitaka kurudi, japokuwa kwamba una kipaji hicho, lakini lazima uweze kufanya mazoezi ili kuchangamsha koo. So unajua una switch koo kidogo. So Fetty akasema kwamba tizi limeanza, you want me back, weka like zifike 1000, mama la mama hewani. So tayari hapa tunaona kabisa bidada ameamua kurudi katika fani yake ya utangazaji. Lakini posti ya tatu ambayo ilifunga kurasa kabisa ni hii. Phew! 100 zimefika, zimeshafika. Shida now, stay tuned for official statement. I love you. Hapa kimaanisha kwamba tayari tukae tayari kuweza kupokea ile kauli ya mwisho na official kabisa kutoka kwake kwamba anarudi kwenye fani ya utangazaji. Picha hizi zote zinamuonyesha akiwa Clouds FM. Hatujui, kuna maneno kwamba inawezekana kwamba Fetty akawa anarudi Wasafi TV au Wasafi FM. Tunashindwa kuelewa mpaka sasa hivi. Inawezekana kwamba Diamond akawa amemnyakua Fetty, ameweza kumshawishi kwa mpunga mkwanja mrefu kuweza kumrudisha katika fani nzima ya utangazaji. Hatujui, kuna maswali mengi sana. Kuna watu wanasema kwamba anarudi Clouds, lakini kwa upande mwingine kuna watu ambao wanasema kwamba huyu Fetty anaenda moja kwa moja Wasafi TV au Wasafi FM. Stay tuned. Fetty mwenyewe amekwambia hivyo. Soon ataweza kutoa ile official statement kwamba yeye anaenda kutangaza wapi, au sio? Usiache kusubscribe hapa kwenye YouTube channel ya Rick Media, pia kutembelea kwenye website yako pendwa ya www.rickmediatz.com, lakini pia unaweza kutufollow Instagram, tunapatikana kama Rick Media TZ.